Maeneo mengi. Kule tuko na makanisa Kilifi pale center tuko na makanisa. Watasema Mchungaji Abel amefika mabado? Haya, Bwana Yesu. So tutakuwa na crash program. Wazungu wanasema itakuwa ni msururu wa kasi sana, ili kile Mungu alisema ufanyiwe ufanyiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi karibuni sana, nasikia kuwapenda, ninawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Hizi microphone sijui. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema nakuombea, ujue ninakuombea. Sijui kama huyo mama yuko, lakini tulikuwa kwa kesha kwa hii jengo na tukawa tuna washirika wametoka Birini. Nguvu ya Mungu ilishuka. Iliposhuka nguvu ya Mungu, alianza kugagaa na mambo mengi yalifanyika. Nasema kwa kifupi, mwisho wa siku alipoinuka, Roho wa Bwana akaniambia muulize, atakwambia vitu. Nalipomuuliza akaniambia, mchungaji, wakati ukiomba, mimi nimechukuliwa paka baharini. Nilipofika baharini pale mfuo wa bahari, wale walikuwa wawili, wao wakaingia ndani ya bahari, mimi nikabaki hapa mfuoni. Wakatoka na nyungu. Wakatoka na nini? Lakini ile nyungu mle ndani ina damu na ina makaratasi mawili, ina jina lako wewe mchungaji na mchungaji Joseph. Mchungaji Joseph ni huyu hapa, mchungaji wa Birini. Sasa yeye ni mshirika wake kule. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika ile chungu kapatikana kuna jina lake na jina langu. Mwambie mwenzako mchungaji anakuombea. Sasa nilipokuwa nauliza, akasema wamesema hao ambao wametoa hicho chungu kwamba kama si maombi ya hawa wachungaji wawili ungekuwa ulimalizwa kitambo, ungekuwa ulimalizwa Lakini hawa wachungaji wawili maombi yako ndio yamekuweka mpaka leo.
Kitambo.
Mwambie tena mwenzako, mchungaji anakuombea. Mimi siishi Birini, niko Mikiriani. Siishi Birini, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda na nawaombea. Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu ambaye ni wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hiyo crash program, ili nimesema jiwe likitoka ligonge, ligonge na ligonge. Kama umeleta mchango wako, mkutano huu huo na malengo ya kusimama na hii huduma. Ile michango ile tulikochanga tulikuwa tunajenga hii, Mungu akatusimamisha akasema, nendeni mkajenge nyumba yangu Msengo. Nyinyi mna mahali pa kujiziba mvua, lakini hawa wako nje. Tukaacha tukapeleka pesa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaenda na miongozo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii kule Pozoni pia tumepata paa kama hili la hapa katikati. Paa kama hili hapa katikati tumegonga mabati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumeanza kule Gotani tumeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. So malengo ni kusimama na kazi ya Mungu, kumtumikia na kile Bwana ametusaidia nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. So kama umeleta mchango wako na hujaenda kwa madhabahu ya Mungu aliye hai, Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono tafadhali. Uko hapa lakini hujapata bahasha.
Nimesema jiwe likitoka linapiga, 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 linapiga. Ushers mko na bahasha, mnaona mikono ama? Nasema ushers mko na bahasha, mikono mnaiona. Ushers ni wengi ama niongeze leo? Nasema ushers ni hawa peke yao. Youth ongezeni, youth wote, youth wote ingieni hapo, bahasha hizi hapo. Na mkono tafadhali. Nimesema tunajaribu kusaidiana ili atuende kwa haraka inavyowezekana. Bwana ametia mzigo ndani yangu na kile Bwana amenipa. Nafikiri wengi waliokuwa katika kongamano lile ya mwaka jana, nilisema kwamba kuna mtumishi wa Mungu ambaye anatumiwa kushinda mimi, hata huwa ananiombea. Alipewa mzigo na Mungu akaambiwa, jenga nyumba yangu, madhabahu yangu. Na alipomaliza kujenga hiyo madhabahu, akamuuliza Mungu, huyo mtumishi akija hapa atahubiri Kigiriama na hajui Kigiriama hata neno moja. Akija hapa, akienda Uganda anatumwa sehemu tofauti. Alienda Somalia akahubiri Kisomali na hajui Kisomali. Sasa alipojenga hiyo nyumba ya Mungu, akaingia kwa maombi ya siku 3, akauliza, sasa ni nani atakuja weka wakfu hii madhabahu yako wewe Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Akapewa jina la Daniel Kasena Saro. Muite huyo mtumishi wangu aje aeke hii madhabahu wakfu. Akauliza, sikuna kina bishop fulani? Alipa sawa. Ilibidi nisafiri nitoke hapa niende Nakuru, kwa sababu Mungu alimwambia muite, maana wewe unaona huku kuna watumishi wengi, lakini wengi bendera zao wamezikita kuzimu. Ni Mungu akiongea naye. Watumishi wengi bendera zao wamezikita wapi? Lakini muite huyo ni mtumishi wangu aje kuweke mkono, halafu amwage hii madhabahu mafuta, kile kilicho ndani yake nitakiweka ndani yako, usaidie watu wangu.
Amen.
Mwambie leo utapata kile kilichopewa pastor, utapata maradufu. Mwambie kile kilichopewa pastor leo utapata maradufu. Maradufu ni mara mbili kama hamuelewi Kiswahili. Maradufu ni mara ngapi? Mwaka jana kulikuwa na dada hapa, alikuwa amesafiri kutoka Nairobi kuja kwa hii kongamano. Alikuwa anasikia watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Alijazwa siku hiyo. Alipoenda Nairobi anasema, Pastor, tangu siku ile ya kongamano nilijazwa nikaongea na lugha ambayo sijui, na sasa kila nikiomba nikifika mahali inakuja tena hiyo lugha. Nikamwambia huyo ni Roho wa Bwana, kwa sababu nilisema kile nilicho nacho mtapewa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakapokea wakiwa Warabuni. Tafadhali nataka simu, watu wa Warabuni wanasema iwe live kwa Facebook, hata kama nitaifuta baadaye, lakini iwe live kwa Facebook. Sijui kama kuna simu nyingine, maanake simu zangu zote ziko engaged. Halafu Imo, simu nyingine ingie kwa Imo, simu nyingine ingie kwa Facebook. Halafu na hii live, hii coverage iendelee, tutaiweka kwa YouTube. Hii itaingia kwa YouTube, lakini tupate simu, hata kama hana bundles, aseme inuliwe bundles, ingie kwa Facebook. Bwana Yesu asifiwe. So wale Waarabuni, yule amerequest pia naye nilisimama kwa hii madhabahu hapa na akapokea Roho Mtakatifu akiwa Warabuni. Hivi leo ninavyosema, anaweza piga simu ako Warabuni hapa Kenya, akasema nimeona boma fulani, kuna mtu anaitwa fulani ana shida ya mguu, na ako wapi? Na mkienda hapo naambiwa alianzwa juzi ana shida ya mguu. Umeambiwa na nani? Sasa huyo roho ambaye yuko hapa leo utampokea kwa jina la Yesu. Nakwambia utapokea kwa jina la Yesu. Wangapi wanampenda Roho wa Bwana? Ana siri zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Kile Mungu aliniambia kuhusu nikaekee mtumishi wa Mungu ambaye namuogopa, hata mwanzo wananiombea. Lakini nikaambiwa kamwekee mkono, kile kilicho ndani yako nitakiweka ndani yake. Sasa ikawa nashindwa, kumbe Mungu ni wa taratibu. Mimi nafikiria kinaweza achiliwa tayari huko, ambapo kumbe nikimwekea mkono ndio kina hiki changu ndio nakipata. Ikabidi nitumie 10,000 niende Nakuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapokea kwa jina la Yesu. Kuna kitu cha kipekee ambacho leo kinaenda kuachiliwa. Sitaki niwe na maneno mengi. Yeyote ambaye ana fungu la 10, ili kusave time, nasema jiwe likigonga linagonga. Unataka bahasha ya fungu la 10, inua mkono wako. Unataka bahasha ya fungu la 10, inua mkono wako. Inua mkono. Nataka bahasha ya fungu la 10. Tunasaidia mambo mengi ili ibaki tu huduma ya Roho wa Bwana afanye vile anataka. Wale washirika Berini, mfuateni Pastor Joseph, ndiye huyo. Na rehema zako umetusaidia watu wako, tumesafiri kutoka sehemu mbalimbali, umetufikisha katika usalama. Upokee sifa na utukufu. Bwana wa majeshi, kutana na njaa na kiu ya mioyo yetu. Tunakuhitaji Roho wa Bwana, kashuke kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Kamtukuze Yesu katikati yetu. Kwa jina kuu la Bwana Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So ninajua kuna vipindi vingi ambavyo tungekuwa navyo, tunatamani, lakini kwa ajili ya wakati. Lakini kipindi tu ambacho nataka hata kama ni kanisa moja moja, nitaangalia vile Bwana atatusaidia. Kwanza ningetaka kukaribisha pastors wote ambao wako, pastors wa Kisima cha Uzima. Tafadhali kwa haraka, tumesema wakati si wetu. Kwa hivyo ukisikia jambo linatangazwa, chukua hatua. Wewe ni mtumishi, ni mchungaji katika kanisa hili, tafadhali kwa haraka. Alafu kuna sehemu ya ushuhuda. Tafadhali kama umekuja na pengine umevaa nguo ambazo ni fupi, ujue hapa ni mbele za Mungu aliye hai, jisaidie tafadhali. Sijui kwa nini kuna hali kama hizo. Jiangalie vile umevaa, alafu ujiweke sawa. Nasema ujiangalie vile umevaa kisha ujiweke sawa. Tuko mbele za Mungu mtakatifu. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi kwa haraka tafadhali. Halafu kipindi ambacho hatuwezi kukiepuka, Biblia inasema sitakufa nitaishi niyasimulie matendo ya Bwana. Kwa hivyo hata kama ni ushuhuda mmoja mmoja. Kwa hivyo wewe mchungaji, angalia mshirika wako mmoja ambaye unajua ana ushuhuda, Bwana ametenda, aje hapa mbele. Wewe mchungaji unaikuja, njoo na mshirika wako mmoja ambaye atatoa ushuhuda. Haya, kama hawakuweza kusafiri ni sawa, wengine wako mbali. Aha. Yule mama wa Pozoni ambaye alikuwa hawezi kutembea na sasa anatembea, amekuja. Ile tulipoomba aliota hakuja. Haya, nasema kama wewe washirika wako hapa, chukua mtu mmoja tu wa ushuhuda. Nimesema kama washirika wako wako hapa, hatuwezi epuka mambo mengine kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Rehema hakuja. Haya, huyu mtoto wake alifanyiwa miujiza mikubwa sana. Angekuwa hapa mngeshangaa Mungu yale anaweza tenda. Haya, chukua mic, salimia na majina. Salimia na majina yako na pale unahudumu.
Pastors,
Bwana Yesu asifiwe.
wachungaji wa Kisima cha Uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Joseph David Menza, mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu madhabahu ya kanisa ya Kisima cha Uzima kule Birini, Uvira Wimbi, Ngala wa mjini. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Eva Tabu Dunda, mimi ni mtumishi wa Mungu katika hili kanisa la Mikiriani.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni mtumishi Masi Rehema, natumikia madhabahu ya Kisima cha Uzima sehemu zile za Tezo. Ni hayo machache, Mungu wa mbinguni awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu wapendwa. Namshukuru Mungu nikiwa ni mzima. Kwa majina ni mtumishi Joyce, nikiwa natumikia madhabahu ya Kisima cha Uzima upande wa Kajongoni. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Riziki, Mary Riziki, nikitumikia kanisa la Kisima cha Uzima huko Kambiti. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Amjambo. Kwa majina ni Pastor Julius Masha, nikiwa pale Podzoni Ziani. Mungu awabariki, karibuni.
Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tusalimiane hewani, maana ni kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Enoch Toya Mikiriani, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa majina ni Pastor Jafet, nikitumikia madhabahu ya Tanzuni. Karibuni yote, mbarikiwe.
Aya, Bwana Yesu asifiwe. Makanisa mengine hangeweza kufika, makanisa mengine hangeweza kufika, lakini tunashukuru Bwana kwa wale ambao wameweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wabariki sana. Nataka kila kanisa ambalo limekuwa represented hapa ushuhuda mmoja mmoja, hatuwezi epuka hayo. Kwa hivyo kama wewe ni pastor na kanisa lako liko hapa, lete mtu mmoja ambaye atatoa ushuhuda. Mengine hatuwezi kuyaepuka, itakuwa si ibada sasa. Tutaepuka mpaka mwisho, itakuwa si ibada tena. Ehe. Sada Podzoni, ehe, naambiwa utatoa ushuhuda. Kama inawezekana kuongea Kiswahili, ama kama huwezi kuongea Kiswahili, ukiongea kinyumbani nitatafsiri Kiswahili kwa haraka haraka. Jumwa Tanzuni, Jumwa Tanzuni, ushuhuda mtu mmoja mmoja tu, at least tufanye yale ambayo hayawezi epukika. Jumwa Tanzuni, Sada Podzoni hawako. Mwingine Christine Birini, Birini Christine. Haya, Sidi Nasibu, Sidi Nasibu kule Kambiti. Haya, mtoto wa Tsenga anaitwa Wilma kwa ajili ya Mikiriani, tatoa ushuhuda. Haya, kanisa la Kajongoni Mariamu, kanisa la Kajongoni Mariamu. Birini Christine yuko? Mama ametoka Samburu. Amina mamangu, karibu sana.
Wow. Amina. Amina, amina. Ehe. Yule wa Birini amekuja? Ni Christine nani? Taja jina lingine. Christine wa Birini. Ah. Ah. Ile jina lingine ni nani? Nafula. Eh. Ah. Aha. Haya. Moja moja. Ushuhuda, wacha nieleze. Ushuhuda ni ile shida uliyokuwa nayo ilipoondoka sahihi unasikia nini? Hivyo tu. Ama hata kama ilikuwa ya ndoa, ndoa ilikuwaje na hivi ikoje? Tuwe na muda mfupi kidogo. Kabla na chichonyi ndagomba Kiswahili. Ikaha. Hizi na shida. Nena tu.
Alikwe Jesu. Namlamusa kwa dzina ra Jesu. Kwa dzina newa Sadarungu wa mimi neokoka. Kanisa ra Podzoni Bwana Jesu alikwe. Nizombola mudzi wa Ziani. Nichiokoka Podzoni mana nere ni mokofu wa kapindi kabisa, nere ni haratu tasimba.
Weza shika kidogo hivi. Kidogo tu niende jisaidia pale.
Chikala ni mukongo nokongo nere si kwamba beni chitandani.
Nitaka nijisaidie nije tayari. Huwezi shika mara mbili.
Nere nzihalwa nyere za sirini. Na chiguta simanya ndezudza nani mana kuko kala muda mure karibu miaka 10 na ziro nyere kazuyire, lakini okutapata chisima cha uzima cha Podzoni haho ndiho nyere zangu zauya. Bwana Jesu alikwe.
Amina.
Namshukuru Mulungu kwa sababu sendere hiko sendere hiko ukongo wangu werenuwa mana nere na vyoga na ninaria sina wasiwasi, lakini nyere za siri nyere sina mino.
Ah, ushuhuda mkubwa sana huo. Haya, wacha mama niongee Kiswahili. Kuna wapendwa hapa. Huyu mama anasema alikuja akanyolewa nywele za sehemu za siri zote. Amezunguka kila mahali lakini nywele hazirudi. Alipokuja kisima cha uzima nywele zilitoka, zile ako nazo. Hakuwa mgonjwa lakini zilikuja zikanyolewa zote. Sasa sijui zilipelekwa wapi. Lakini saa hii zimerudi. Bwana akubariki. Hiyo si ni ushuhuda mkubwa? Hata za hapa tu zinaweza kuchukuliwa na zikakataa kurudi. Za hapa. Aje hizo nyingine. Haya. Ehe.
Alikwe Jesu. Amshukuru Mulungu wangu ningire kisima cha uzima. Ninashukuru manaye wereda ikaisimanya ukalanda kala na shoga. Lakini kungira kisima cha uzima nashukuru manaye nambo za nyoka hahu were moyo kwenda malo
Mambo la ukiyaona.
nikinenda vivi nazisikira na gwagwa vivi kuria mara nashuka nenda vivi nikidzangwa ni Jesu Masihi wakokowo lakini vivi nindendikakueleza
Haya. Wache ikara hinde pore pore ukinena na mrije nene. Haya, anza nianze.
hayani.
Anza na mimi anza. Ukinena ukinyama leo sasa mimi nene. Ehe.
Oh. Nanzwa ni kai kuluma
Nilianza na koo kuuma.
ko ikikuwa iko hapa siku tatu.
Nena Kigiriama wewe. Nitapata kinena mimi.
Haya haya neno.
Ehe.
Ludea lwangu lukinuma ludea kwa
Shida yore ni noni mama? Anza hare hoka yore una bao kena una anza mwanzo.
ehe.
Anza fika.
Haya vikara nio ludea vikara ndo mwanzo.
Ehe, anza.
Haya vikara nikingira kisima cha uzima
Nilishikwa na shida ya hizi tai za tai hizi za meno zilikuwa zinauma.
nikingira kanisani siholere
Nikaingia kanisa ingine sikupona.
nikaja halwa ni Jesu Masihi nikahirikwa hatwaro na mapasta mairi mwiru na mtune. Nikamba Jesu mino simanya kala ni hiko maana mino ni mukongo na ni hana simanya nende.
Nikaja nikachukuliwa na watu wawili usingizini wakapeleka mahali, lakini nikawa najiuliza hapa ni wapi?
Ehe. Nikajachukuliwa nikapelekwa huko kanisa.
Nena Kigiriama gaga ni gangu mimi.
Nikizahalwa nichenda mumo kanisani. Niliholola vivi kanisa nira kwa pombe. Wachungaji naona vivi ni hao mutune na mwiru nikishukuru.
Yaani anasema usingizini alikuja kuchukuliwa na watu akapelekwa kanisa, lakini akawa haijui.
Lakini akaelekezwa kanisa yetu ya Tsanzuni, na alipofika wale waliowaona usingizini akaona wako hapo.
Nirokudza siku ya Jumapili nikiaona mahaho makinivoyera, pasita akinivoyera na nichenda mboza nyoka. Yuyo ufaye lubugu nyoka be mubomu naruka taichena pigwa ni muhi na uya vivi. Aya na mimi kisha nikikala na shukuru, zoya ni muzima na shukuru.
Haya, sasa mwilini mwako ulikuwa unasikia nini?
Moyo kwenda malo na kuvufa magulu kala sidima kuenda.
Aha. Moyo kwenda mbio, miguu siwezi kutembea.
Sidima kila hatu yani anapiga joyo.
Aha. Kila mahali
Kuna joyo yani kila hatu.
kuna tetemeka, mwili mzima unatetemeka. Aha.
Sasa ndo nikaanza fikara kisima cha uzima.
Sasa nataka nieleze watu waelewe. Huyu mama kuna vitu vingine vya kwenye ndoto, lakini alipoombewa kisima cha uzima alienda akajisaidia msituni.
Msituni.
Alienda kujisaidia msituni. Sasa kujisaidia, alipomaliza akawa amejisaidia nyoka mkubwa live. Nyoka waina yani?
Lubugu.
Lubugu ni nyoka waina gani?
Ile kuna mstari mweupe.
Nyoko mbaya.
Yule ambaye anakuwa na mstari alikujisaidia kutoka choo, ni nyoka ndiye aliyetoka. Hii ni live, si usingizi.
Live hivi na
Haya, sasa alipotoka huyo nyoka ukamfanyaje huyo nyoka? Alikuwa ni mzima ama amekufa?
alikuwa amekufa na alikuwa na siku tatu sili nasikia roho ya na yani moyo unaasha, nikinywa maji moyo unaasha kweli.
Alikuwa anasikia roho inawaka moto siku tatu. Akinywa maji roho inawaka moto. Sasa akasikia choo kwenda kujisaidia, badala ya choo akatoka nyoka live. Yule wa Lubugu ni yule mwenye mstari humu. Ni saizi gani hiyo nyoka?
Ni kama David. Hicho kichwa wale dakikiririza la gumbe. Ale mwenye wozi obere David adanza hata haria.
Wapi mpaka wapi? Bore.
Wo ure were David ha.
Huyo ndiye nyoka aliyetoka kwa mwilini mwa huyu mama. Mimi nilikuwa nilisikia ushuhuda lakini huwa sijakuona. Nilikuwa najua Tsanzuni kuna mtu alitoka nyoka live.
Ni mimi.
Kumbe ni wewe.
Ni mimi.
Bwana akubariki.
Amen.
Au nyoka hawatakuja tena kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kiheri. Kwa majina nefa Saumu kumbola Gotani. Lakini naokoka were na ukongo wa kitu cha ndani kinanenda ndanini sehemu za siri ngazira kwamba mtu aze fikirwa na mala kujala na kele si karibu wa miezi mihahu ni visho
Hebu anza. Takalaka haha. Anza ke. Wewe una shida yani?
were na shida ya ndani
Nilikuwa na shida ya tumbo.
nikana miezi mihahu sipata usaidizi
Nikawa miezi mitatu sipati usaidizi wowote.
ndo nikiza ku kanisani Kisima cha Uzima
Ndio nikaenda kanisa ya Kisima cha Uzima kule Gotani.
ndo nikizavoyerwa ndo nikipata matibabu ikikihurira.
Ndio nikaombewa. Kwa hivyo sasa ushuhuda ni wa hospitali ama ni wa kanisani?
Ni wakanisani Mulungu ni mubomu na umuvoye na umuabudu fukiabudu fuabudu.
Namba mwilini mwako wewe unasikia noni?
Were nasikira yani kitu kinanenda ndani yani ni petu petu yo ndani
Nilikuwa nasikia kitu kinazunguka kwa tumbo. Aha.
sayosi yani silala sisinda yani kila siku narira nikianzato lakini vipi nashukuru Mulungu wanihoza kaizunguka kiheri nalala kazi zangu natengeza lakini nilikuwa siwezi
Silali, nalia kila siku. Hiyo tumbo haizunguki kitu. Na unalala. Ulikuwa huwezi kufanya kazi. Kwa hivyo kupika ulikuwa unapika.
nilikuwa kosipiki na watoto wangu kila kazi nafanya sasa.
Ulikuwa unapikiwa na nani? Lakini hivi unapika. Amina, amina, amina.
Mungu ni mbomu na umshukuru Mulungu gosara hunitengezera na ukaze kumusifu sina manji gangu ni gago.
Amina. Amina, amina. Haya. Shuhuda huyu mama. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliye hapa ni mamangu mzazi, ametoka Samburu, atajitambulisha yeye mwenyewe majina yake. Amen.
Haya, karibuni wa Samburu. Nikwambia makanisa mengi hayajakuja hapa.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mulungu ni la Samburu.
Nashukuru Mungu natoka kule Samburu.
Natoka na la Samburu.
Alani zikuza hangu vavo natamani kufika vava, lakini Mulungu rerozi nitia nguvu hata zifika.
Nilikuwa nikitamani kufika, lakini leo Bwana amenitia nguvu, nimefika.
Baada ya kuikirwa ratu kanisa sambi chikalaka vana atwadzao, lakini navoya vahosi vyo nazukulu wangu kwa sababu namuza Mulungu nichimwamba mino sina tangatanga makanisa vavo vofika ni bahi navoya vavo Bwana alikwe.
Nikamwambia Bwana, mimi sitatangatanga tena pale ambapo nimefika, mimi sitatangatanga, nitaabudu hapa.
Lakini sambi jisikira sauti mana nakala zimwambira Mulungu kala sindatangatanga kahiri sauti ichamba kukala voya vavo na azukuluo.
Omba hapa hapa na watu wako.
Sambi nichuyirwa kahiri ni nakala na vironda vya ndani asazi yichuya kahiri mbavu kuluma tasidi makuvumbama nichimwamba sambi Mulungu samba wanamba kukalonda kudzanipoza hata ni nyale mbona vinozuyirwa nukongo nasikira mbavu inaniluma tasidi makuvumbama.
Niliombewa nikapona shida za vidonda vya tumbo, lakini sasa nikarudi tena, nikamwambia Mungu, si ulisema nitapona hata nisahau, mbona haya?
Haya basi, baada ya kunijibu ya wanipawira na nichikala nirere achamba kukala munuleni Mulungu, munuleni Mulungu, mataifa gosi munuleni Mulungu, okalani mukongo Mulungu waniposa wanipa tumaini la uzima wa milele. Munuleni Mulungu, munuleni Baba, mataifa gosi munuleni Mulungu. Ninamuhenza muno yuyu Mulungu azakani hata kana ni hiki yangu nakalaza kwamba ni mtu wa visa mwase na Bwana alikwe.
Amina, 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 amina.
Sambi chikala bado uzinivira wira uzinitia nguvu, lakini bado ninasikira na hofu mbani mwanadamu.
Tunapanga.
Nikisikira hofu nikifika kwa hospitali ni anangu achena nichena pigwa picha jangwani asazi vironda vya ndani vizuya pekura hospitali sambonaoneka michoro michoro, lakini kuna vyono vironda. Lakini Mulungu yuyu ni wa maajabu wakusanipira yo mbaso achinifunulira achinamba lola lola vyo vironda kondani nichera kupeleleza achifinikira nguo chamba uchuzu amba sihola na vivi nahola.
Amina, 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 amina. Karibu sana mama, karibu sana tena na tena. Samburu tunapanga vile Bwana atatusaidia.
Alikwe Jesu.
Tunapanga Samburu, tuna mipango. Aha.
Alikwe Jesu.
Amina.
Alamusakani sakazina Bwana. Ninashukuru Mulungu. Mimi nakupata kisima cha uzima kala nakoka kala nakana nakani mtu akuchimbira chimbira watu.
Nashukuru Bwana, mimi ni wa kanisa hii ya Kisima cha Uzima kule Msengo.
Unaona tunachimbira kwa maana sisi manoni nachimbira mvunguni.
Nilikuwa mimi nikiona watu naingia hata mfunguni, sitaki kuona watu.
Nachimbirwa chimbirwa na sena kwa maana na sena nachimbira watu kwenda mvunguni.
Kila mmoja nikimuona mimi na hepa tu, sitaki kuona watu.
Ala nashukuru kuzapata kisima cha uzima na ukera uzima mwanzo wa hao tafi.
Lakini tangu nilipokuja kanisa hii nilipokea uzima, sasa ni mzima.
Hirili mlumangu re wakala wazilwa choo cha mbele na cha nyuma.
Bwanangu alikuwa amefunga choo cha mbele na cha nyuma,
Lakini niropata kisima cha uzima kihoyerwa na kihola hata hivi ni mzima kana utu. Kwa hiyo nashukuru Mulungu sina manji ni gago machache Mulungu ambariki.
lakini mama, wewe mama unasahau. Hebu ngoja kukumbushe. Mlikuwa mnatoka Msengo mkija hapa, ulikuwa unaenda hospitali kila baada ya mwezi mmoja, ulikuwa unaenda mara ngapi?
Na kala kila siku na mada siku mbili nda hospitali kari.
Siku mbili ulikuwa unaenda hospitali.
Nikiza kama yuno kicha kuna hahuma ni akongo.
Nikiweka mtoto huyu, wengine watatu wamegonjeka.
Machiona hirikari ya hukicha nangine kere kama sikirari.
Kesho napeleka wale, nikirudi wengine wana homa.
Lakini nashukuru Mulungu kula hango ta vivi na miaka mibiri kabla sija kupata hospitali. Kwa mbere mbere kana bujeka bujeka lakini vivi nashukuru Bwana.
Lakini hivi ninavyoongea nina miaka miwili, mahoma yalienda kwa nyumba, sijaenda hospitali hiyo miaka miwili.
Kwa hivyo nashukuru Mulungu migago machache Mulungu ambariki.
Najua ushuhuda wake, ndio maana anasema huyu naye ana ushuhuda huyu. Hebu njoo hapa, mnajua ehe. Haya, toa ushuhuda.
Alikwe Jesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi namshukuru Mulungu azenrehe haha ni kwa ajili ya uwezo wangu za kwakwe.
Mimi nashukuru Mungu alileta hapa kwa uwezo wake.
Mimi zakalankire siaro lakini nasukumweze neno ushuhuda kwangu.
Nilikuwa nimekaa pale, lakini naambiwa tu nenda ukaongee huu ushuhuda.
Mimi naitwa Bahati.
Mimi naitwa Bahati,
Namwokera Yesu Masihi kisima cha uzima Birini.
nilimpokea Yesu katika kisima cha uzima kule Birini.
Lakini lengo rangu were mimi nakwenda kanisani kwa sababu were namba sijala.
Nilienda kanisani manake ilikuwa sizai, sipati watoto.
Manake nazhala mwana mwenga alafu nikitoa te mwana ngora na miaka 15.
Nilizaa mtoto mmoja nikafungwa na wachawi mpaka nilipokuwa napata kuombewa, huyo mtoto alikuwa na miaka 15.
Lakini namshukuru Mulungu nirovoyerwa tu ni nagura mimba na nikizhala.
Lakini nilipoombewa vifungo vilifunguka, nikazaa mtoto, ndiye huyu.
Tavivi nazhala kiheri wahiri.
Hata hivi nilizaa tena wa pili.
Nashukuru Mulungu akisima cha uzima ndare nifungula ndani yangu.
Nashukuru Mungu wa kisima cha uzima alifungua tumbo nikaendelea kuzaa.
Kwa vizho kwa gago machache mbarikiwe.
Bwana atubariki kwa hayo. Baada ya miaka 15 hata watu wa kwao walikuwa wamesahau kwamba atazaa. Baada ya miaka 15 kapata mimba na kazaa. Shuhuda? Ongea.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Chris Mwambao. Namshukuru Mungu kwa neema aliyoiachilia juu ya maisha yangu. Naongea ushuhuda ulio hai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikaa kwa miaka 4 nikiwa ninatafuta watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilihangaika kwa waganga kwa sababu nilikuwa nataka usaidizi. Waganga wenyewe sitakwambia ni wangapi, lakini neema nilipokea kwa madhabahu ya Kisima cha Uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikaa ndani ya miaka 4 sina watoto. Nikatembea kwa madaktari, daktari utakayemfuata anakuambia nipe 15,000 tuangalie kwanza. Haya, alafu sasa ndio tuangalie matibabu. Bwana Yesu asifiwe. Na sina hata hela. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu niliingia kanisani nikapata watumishi wawili ambao ni Joseph na Pastor Toya, wakaniombea. Waliponiombea nikaenda nyumbani. Sasa nilipoenda nyumbani, mume wangu alikuwa bado hajaokoka. Akasema sasa hapa mahali umefika, mimi sina pesa tena. So wewe enda nyumbani kwenu kwa babako na mamako, waende wakakuangalie mambo ya kienyeji, alafu sasa kama utakuwa uko sawa utarudi. Mimi sijakataa kuishi na wewe, lakini sasa mahali imefika nimechoka. Sasa nikainua mkono wangu na simu yangu nikampigia mtumishi wa Mungu. Akanambia amini, amini kwamba Mungu ako kazini na atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sitatoka hapa, nangojea. We subiri tu mpaka kama miezi 2 3, alafu ndio utapata jibu, niende au nisiende. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa kwa huo mwezi mmoja, wa pili nikiwa niko na mjauzito. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana sana tena sana. Amini, kama kuna mtu ako anatafuta watoto, amini Mungu yuko na anaweza. Kwa hiyo madhabahu ya Kisima cha Uzima kunao watoto wengi na wengi. Hata ukitaka kila mwaka uzae, utazaa tu. Ukiamini, ukiamini utazaa, upendo ukatae. Naitwa Mama Elisha, mtoto wangu wa kwanza, wa pili ni Enoch. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaendelea huko, sitaangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Amini kwa hiyo madhabahu, mbarikiwe.
Amina. Amina, amina, amina. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Mimi nikiwa nimesimama hapa ninamshukuru Mungu maana amenitetea. Ni wiki iliyopita nilikuwa na shida ya kutoka nyama, ilikuwa imetoka hivi kwa sehemu ya siri ya haja kubwa. Hiyo siku nilikaa, ilipofika usiku nikawa siwezi, mpaka mwili ilikuwa imekuwa baridi, siwezi kabisa, mpaka mamangu alikuwa ameshtuka. Akampigia simu Pastor Daniel akasema ngoja kidogo nitakupigia. Pastor hakupiga simu. Nilikaa hivyo mpaka ikafika usiku. Dadangu mkubwa akachukua simu akampigia Pastor Toya. Ndipo Pastor Toya akasema ngoja kidogo. Akakaa kama dakika 10 alafu akapiga simu.
Mimi sikuwa najua kunaendelea nini, manake nilikuwa nimeisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Alipopiga simu akaniambia nitubu kwanza. Nikatubu, nikamaliza, nikampigia simu. Akaniombea, na nilipotoka hapo sikuona kitu. Akaniuliza akaniambia nishike, nikamwambia hakuna kitu. Na hapo ndo hiyo shida iliisha, na ikakaa, nikawa mara nasikia ni kama kuna sindano, nasikia ninadungwa. Pastor Daniel akaja kule kwetu, ilikuwa kuna mazishi hiyo siku, akaniambia nimpigie simu. Sikupiga simu, na hiyo shida iliisha hivyo, sijasikia kitu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu sana, maana sijui ningekuwa wapi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Ni hayo machache na mbarikiwe.
Amina, amina, amina. Tanzania.
Sanzuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Nawasalimia kanisa kwa jina kuu la Yesu.
Amina.
Kwa majina naitwa Masha, Mzee Masha. Nikisikia Mzee Masha, basi yule anayeniita hivyo usikia raha sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natoka Sanzuni na nimeokoka. Kuokoka kwangu mimi hadi siku hii ya leo nikiwa nimekanyaga uwanja huu mahali hapa kwa Pastor Kasena, nikisema ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli naweza nikupe tu shuhuda kidogo wa hapo mwanzo, lakini hiyo ni ilipita, lakini najisikia sana nikwambie kwamba ni Mungu peke yake ndiye anayesababisha wote tukiwa tuko hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Singejua Pastor Kasena, singemjua, lakini hapo nyuma nimeugua sana nikiwa naumwa na huu mguu wa mkono kulia, basi nikatatizika zaidi ya miaka 10 kabla sijamjua ama kabla sijajua hii madhabahu. Lakini siku moja kukatokea shughuli pale Sanzuni kwa mzee Ngumbao. Nilipotembea pale nikawa na matatizo, mguu wangu wa kulia sikuwa nikiweza kutembea, lakini siku hiyo kwa ajili nilikuwa nikisikia kuna Pastor Kasena, nikatembea pale mahali. Nilipofika pale, shughuli yangu kubwa ilikuwa ni kumtafuta yule pasta, sikuwa ni ile kutafuta kukula hiyo pilau. Alipwe Yesu. Nilipompata huyo pasta akaniambia ni sawa, hebu acha nikuombee. Naye pasta akafanya hivyo, akaniombea. Kwa kweli sikuwa nikiweza kutembea, nilikuwa nikitatizika kwa muda mwingi. Aliponiombea nilishangaa, maana niliona maajabu kweli, nikaona Mungu anatenda maajabu ambayo sikuwa nimeyaona. Mungu wangu, saa hizo hizo nilijisikia kupona.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini niwaambieni, oneni basi yale mambo vile yanavyoenda. Ujue wakati umeokoka huwa basi ni kama umebwaga vita wewe na shetani. Kuna shetani. Nikakaa huo muda kidogo, kaja nikaanza kulewa ule uzima, nikawa sasa yani ni mzima kweli, natembea natembea kweli, yani sisikii. Kaja nikamsahau Pastor Kasena.
Aya.
Ikawa mimi nikipita pale naona yani vile wanavyoabudu, naona sasa wale ni kama yani wamepoteza maarifa, mimi huku kumbe kuna kichapo ndo chaja.
Muda.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekaakaa na hizo jeuri zangu zote, lakini kufikia huu mwezi wa 5 tukishika wa 6, hapo sasa mzee Masha kikaumana.
Mzee Masha kikaumana, nilikuja akashikwa na ugonjwa ambao yani sikuwa nikijua ni ugonjwa gani. Na huo ugonjwa ulianza naumwa tu na hili tumbo.
Eleza vile ulivyokuwa unasikia. Eleza vile ulikuwa unasikia. Aha.
Tumbo hili basi sehemu za kama kwa figo hapa. Sasa nasikia kitu cha uma hapa, alafu chatoka cha hadi kwa roho, kama yani kikiingia kwa roho kinyafue, alafu sasa hivyo hivyo basi hivyo hivyo niliugua, na kila kukicha huu mwendo ndo wapunguka, sauti nayo ndo yaisha. Sasa yani kila kitu maisha yangu ndo yaisha. Lakini kwa kuwa nilikuwa na ujumbe kwamba kuna Pasta Kasena atatembea pale Tsanzuni kwa mzee Ngumbao. Baada ya siku 8 nimekaa wiki mzima, nilienda hospitalini nikatibiwa, nikapewa boksi la vidonge, nikaja nikameza hizo matembe zote, lakini sikusikia kitu. Lakini hiyo siku hiyo iliyofika Jumatano, nimeishi siku ya, nimemaliza wiki ya kwanza, sasa nimeshika wiki ya pili kufikia Jumatano. Sasa najisikia yani mimi ndo ni mwisho kabisa, naenda kufa. Ona, Roho wa Mungu alinitembelea pale kitandani, basi nikaambiwa, sikia, kuna yule pasta, toka mbio na uende mbio ili upate kupona.
Kisha ulikuwa unaweza kutembea mbio.
Sikuwa nikiweza kutembea mbio, lakini vile nilikuwa nikitembea nilikuwa nikijibidisha sana. Basi ni hapa na hapa, hapa na hapa tena, basi hivyo ndo mbio hizo.
Nilikuona.
Bwana Yesu asifiwe. Nilienda hivyo hivyo tena. Hiyo siku ilikuwa sasa kitu saa 12, lakini nikaambiwa usisubiri tena hadi asubuhi, ikifika kesho basi wewe utakuwa wewe utaenda. Kasema sasa lazima mimi nijibidishe kuenda kumtafuta Pasta Kasena. Nilienda mbio kwenda kufika pale kwa mzee Ngumbao. Pasta huyu naye ndo sasa yani bado huu mguu wa pili akanyage pikipiki anaenda zake Mikiriani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Haleluya! Kuna Mungu kwa kweli kabisa, kuna Mungu. Pasta aliponiona hivi alinifuata tu, maana mimi mwenyewe nilikuwa tu niliingia pale kama nalia. Aliyeniona kwa kweli kabisa sikuwa na usalama
Niliona unalia kweli.
na siwezi nisahau. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu amekusaidia.
Mzee pasta aliniombea, akaniombea, kisha baada ya maombi hayo akasema, sawa mzee Masha, nimekuachia uzima, baki na uzima, mimi nenda kwetu, najua wewe Masha ni mzima. Na kwa kweli alikuwa ameniachia uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Ulikuwa huwezi kufanya nini na baada ya maombi ukawaje?
Sikuwa nikiweza kwanza kula kwenyewe. Kwa hizo wiki mbili nilikula vikombe 2 vya uji siku mbalimbali kwa hizo wiki mbili.
Haya.
Kisha nilipofika nyumbani nikaanza kutakasa katakasa mle nyumbani na kufanya vingine vile nilivyoambiwa. Basi saa zile nimemalizana na hayo yote, natoka hapa nje nikasikia kitu kimebanduka ndani ya kifua changu kwa ndani.
Kwa hivyo ulikuwa sasa unaweza tembea.
Kasikia yani ni kama jinyama hilo limebanduka hapa upande huu na huku kwengine nako. Sasa ikawa ni kama nitatapika, lakini kujaribu kutapika ikawa hicho kitu hakiwezi kutoka, maana kilikuwa inaonekana ilikuwa hicho kitu si kidogo. Ikabidi kikateremka. Nikaingia mule nyumbani. Sasa wakati tu hicho kitendo kimefanyika, ndipo nikajisikia sauti yangu nimepata, nikajisikia ni kama ni mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuanzia hapo mimi hadi saa hizi nashukuru Mungu, huyu Mungu wa mbinguni. Ikiwa kuna Mungu wa haki na ukweli, mwenye uwezo na kuweza maisha yangu, mimi ni Mungu, Mungu wa ajabu anayetenda na kutekeleza.
Amina, amina, amina.
Nashukuru, mbarikiwe wote kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana akubariki sana. Mungu akulinde, Mungu akulinde. Usimame na Mungu huyu ukamuishie na kumtumikia, mabaya asirudi tena maishani mwako. Haya, ungemuona ile siku ndio ungejua anaongea nini. Mzee Ngumbao yuko, alikuja yani analia. Mungu wetu anaweza. Sasa basi, kwa sababu ya wakati, nataka karibishe bibi yangu, kwa sababu wengine hamjui. Bibi yangu aje awasalimie, bibi ya mchungaji Kasena. Ule Malindi wanamjua Madam Kasena. So karibu usalimie watu wa Mungu, kisha tuende katika taratibu zingine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nimeokoka asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wasionijua ndio mimi mama mchungaji Madam Kasena. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni nyote, sitakuwa mwingi wa maneno kwa sababu ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana, mko mahali pasawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anaweza, ni kama hizo shuhuda ambazo mwasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naomba nishuhudie ushuhuda wa shemegi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na shemegi yangu anaitwa Alex Sande Arunga. Alikuwa Mombasa, akampata dadangu, akapata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Walipopatikana mimba wakaja nyumbani, akaja akakubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa sasa ni Mbaluya huyo, Alex Arunga ni Mbaluya. Sasa alipokuwa anataka amuoe, akasema, babangu akasema hapana, kwa sababu mkubwa wake yuko huko na sijajua yuko wapi, kuna miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa wamtaka bibi yako ni ujenge hapa. Yule kijana akawa amekubali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoenda huko kwao sasa, anataka kurudi huku Ribe, au ataendelea tu ni au atajenga huko. Amekubali, amependa bibi na ana mtoto wake pale. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akamkataza, akiwa na ametoka huko, akifika Nairobi anagonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa hivyo, hata ikawa imesahaulika yani kule uhusiano sasa ikawa haiwezekani. Ndio dadangu akaniambia, wewe umeokoka, kuna huyu shemegi yako akiwa anataka kuja huku Coast anagonjeka. Hata hivi ninapoongea yuko Kenyatta Hospital. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namba yake hiyo, na utampigia umwombee. Bwana Yesu asifiwe. Niliporudi Malindi nilimpigia nikamwambia, mimi hunijui na sikujui, lakini nimepewa hii namba, lakini ni dadake Lina mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ile sauti yake ilikuwa inatoka hali ambayo ni mgonjwa kweli, kumbe mimi sijui pale amewekewa ile mashine ambayo wanajua huyu hata ikifika kesho saa 7 kutakuwa hakuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi nimeokoka, mahali ulipo najua uko hospitalini, lakini nitaomba tu utubu dhambi zako, alafu nitakuongoza kwa sala ya toba. Umeamini, umekubali kuokoka? Akasema shemegi, nimekubali. Bwana Yesu asifiwe. Nika Akafanya hivyo, akasema nimemaliza. Alafu nikamwombea. Nilipomwombea nikamwambia niko mbali, lakini ninakupatia tembe mbili ambazo utafanya nini? Utameza kila wakati, we meza tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ni usiku kama wa saa 3, lakini daktari pale wanasema kesho saa 7 kutakuwa hakuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikampatia Mathayo 15:13, kila pando lisilopandwa na Baba aliye juu mbinguni litang'olewa. Kwa hivyo vile unasikia ng'oa ng'oa, kila kitu ng'oa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikampatia hiyo nyingine ni Joel 2:25. Bwana Yesu asifiwe. Vyote vilivyoharibiwa na nzige yoyote ile Bwana atarudisha. Alafu uanze kurudisha kila kitu, kila ambacho huwezi jaribu, hata kama uko kwa kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Na alisema asante. Nikakariri na yeye hata kawa ameshika, nikaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo iliendelea hivyo, mimi huku nafuata kazi zangu, yeye anameza hizo dawa usiku kucha, asubuhi wakifika wanamwangalia, wanaangalia hiyo mashine. Hata ilipofika saa 7 kasorobo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa sasa ile sauti ilikuwa haitoki, lakini vile anasema ya kwamba kila kitu kilichofanya nini, kilichoharibiwa na yule mwovu kitaregeshwa, nitatembea kwa sababu nina nguvu. Ile sauti ikatoka kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilipotoka kwa nguvu, wakasema si ndio hivyo, saa 7 sasa bado dakika 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata msamani nilisema ni viwili lakini vitatu. Hii sitakufa nitaishi. Zaburi 118:17. Sasa aliposikia na nguvu sasa na jaribu kuondoka, ile ni sitakufa nitaishi tangazo ikatoka kwa sauti. Madaktari wakaja wakamzingira, wakamwangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huku wanaangalia wanasema huyu ndio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ilipobakia dakika 5, Bwana Yesu asifiwe, aliinuka kitandani. Bwana Yesu asifiwe, na akaketi. Niko wapi hapa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye anaendelea kufanya nini? Kusema neno la Mungu. Ikawa hivyo, akasema, akatolewa pale. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika kule alikuwa anaona, alikuwa anatembea mwenyewe, ni mzima. Akanipigia simu nikasema Mungu huyo ndiye ambaye ni wa kweli na ndiye wa kuabudiwa. Alipofika huko baada ya wiki nikawa nikimpigia simpati, kumbe shetani amesema si hayo macho unaona, akawa ameingia kwa macho, haoni. Wapiga simu iko pale mpaka mtu awe yuko karibu ndio amshikie. Akimpatia sasa ndio tunaongea, sema hata sijui ni nini. Sasa ilienda hivyo hivyo, ushuhuda ni mrefu, acha nikatize katize. Ikawa sasa huku kuwasiliana, huyu akiongea na Madam Kasena ndio anafanya nini, anapata nguvu, kawa hakuna mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mawasiliano kabisa. Ikaenda hata miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilifika mahali la Kefa yuno. Bwana Yesu asifiwe. Liposhika mwaka wa 6 ndio anasema, akamwandikia, akampelekea message bibi yake, ninaomba hali yangu mimi yazidi kudorora, kwa hivyo ninaomba nipate documents za mwanangu ili niwe nitaandika vile ambavyo nataka nimwandikie vitu vyangu, mimi sina mwingine, mtoto ni huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akanirushia akasema, kwani shemeji yako hajafa, yuko hai?
Naona, nikamwambia nani, ndo akanieleza. Nilipopiga simu nikampata, nikashukuru huyu Mungu, lakini nililia wapendwa, kwa sababu hata nilikuwako nasema ni yeye ama ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni mimi, na kile nayompigia simu anafanya nini? Analia. Kwa hivyo nilizikwa kitambo, si wewe peke yako shemegi uliyenizika, lakini ni wengi, lakini Mungu bado ananipenda. Tukaendelea na mawasiliano. Mchungaji alipokuwa Nairobi kwa hiyo kazi ya ujenzi huko, nikamwambia basi uko karibu, kwa sababu yeye yuko Ongata Rongai na Nairobi na hapo si ni huko huko. Akasema ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikimpigia simu simpati, lakini Mungu ni wa ajabu. Nilipompigia nilimpata, na yeye alipompigia alimpata, alipomuombea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua ugonjwa ni macho, kumbe alienda mpaka akapooza kabisa kutoka kiunoni mpaka miguu, hafanyi kazi. Hata pale alipo ana wheelchair, ana yule mfanyikazi ambaye anamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maombi nilipompigia tena asema nasikia vitu vinatambaa shemegi, ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamkomboa usiku, alafu alijaribu kuinua mguu, akainua pale kitandani hata akashuka. Aliposhuka akasema sasa nasikia shortcome, yani nasikia kujisaidia haja ndogo. Haoni, lakini alitembea kwa sababu ana miaka hatembei, hata ni wheelchair. Bwana Yesu asifiwe. Alipotembea mwenyewe akaenda mpaka kwa hiyo huko chooni. Sasa vile anataka fungue ule mlango, shetani ye naye hakumwacha, asema Mungu amekuponya, amekuondoa kwa huo ulemavu, lakini wajua huoni, wajua tangu ulipopeza humo, baada kumwita huyu msaidizi aje afanye nini, akusaidie, wataka uingie, anaenda ukaanguke. Akaingiwa na hofu, akamwita yule mchungaji, yule mfanyikazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Alipoitwa akaenda bedroom, hakuna mtu. Akamtafuta siti, uko wapi? Asema niko huku chooni. Imekuwaje? Akasema yale maombi, basi vile vitu vimeacha kutembea, ninatembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaufungulia, akaenda akajisaidia, akatoka. Akalala. Ulipokucha, sijui ilikuwaje, kwa sababu yeye alikuwa ni amuinue amuweke kwa wheelchair, ni kujisaidia. Alikuwako ni hivyo hivyo, mara nyingine pengine amejisaidia kwa kitanda, anafanya yote hiyo. Lakini baada ya huo ukombozi, asubuhi yake, Bwana Yesu asifiwe. Si asifiwe kwa kile kitendo kilitendeka. Yule mfanyikazi alisema acha niende nikanunue kitu fulani, nitakuja jioni, na ndio akawa ametoroka. Bwana Yesu asifiwe. Tukawasiliana hivyo hivyo hata ikaja ikakatika kabisa, hatuwasiliani sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaendelea tu na maombi na maombi, huku ni mchungaji fanya hivi, haya wanaomba wanaongea. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivi ana ushuhuda, lakini anasema mimi ni wa kisima cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na pale Mungu nitakapoona tu mimi ninakuja Coast. Bwana Yesu asifiwe. Mumekuja hapa, kisima cha uzima kiko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anaweza wapendwa, tukimshika tumshike vizuri, tusimshike kama kipande cha nguru alafu kifika kule itakuwa mboga. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu awabariki.
Amina, amina. Bwana akubariki sana. Wengi wanasikia ushuhuda wa mtu ambaye alikuwa kwa wheelchair zaidi ya miaka 8 Na tuliomba kwa simu, na saa hii anatembea, ni shemegi yake bibi yangu. Zaidi ya miaka 8 anatembea kwa wheelchair, na saa hii anatembea, ni shemegi yake. Hata tumepanga maneno, tutaenda kumtafuta. Bwana ametoa njia, tutapanga hivi karibuni. Kuna mpendwa amenipatia njia ya kwamba manake yeye kuna watu wako tayari wamfungulie kanisa. Alikuwa kuna wachungaji wanachukua ile wheelchair yake, si yeye anatembea, wanamchukua na ile wheelchair wanampeleka kanisani. Sasa akifika kanisani akitoa tu ule ushuhuda, watu wanapona wenyewe. Ule ushuhuda tu kwamba mimi nilikuwa kwa hii wheelchair hii na hivi natembea, watu wanapona. Sasa kilichofanyika ni nini? Ikawa watu wanatoa zawadi, wanatoa pesa, wanasema hii mpeni yule mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa kwa wheelchair. Sasa yule mchungaji akawa ni mchungaji ambaye ana roho mtakavitu. Roho tamaliza sasa hivi, ana roho mtakavitu. Sasa ikawa vile vitu havimfikii. Ukatokea wazee wa kanisa wakasema, sisi tunaona tujenge kanisa, manake hapa kuna vitu vinatolewa na havikufikii. Tujenge kanisa alafu wewe uwe mchungaji wetu ule, si hapa. Lakini akasema naogopa mimi kujenga kanisa, naona kama ambaye nitarudiwa na ulemavu. So ile kanisa iliyoniombea huko Coast, Kisima cha Uzima, ndio nataka ije ijengwe hapa, ndio mimi niwe mshiriki. Kwa hivyo jitayarishe, tunaenda Nairobi. Na Bwana ametoa njia, nimepata njia hapa kwamba huenda kuna vyombo ambavyo vinaweza tumika na tukampata. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa sasa kipindi cha sifa kitakuwa wakati wa matoleo. Nafikiri unaelewa programu yetu, na sijui kama sote tumetubu, lakini nitapatia watu nafasi ya kutubu, kwa sababu huduma iliyo mbele yetu ni huduma ya Roho wa Bwana, na anaitwa Roho Mtakatifu. Anaitwa si Roho Mtakatifu, ni Roho. Kanisa yetu, kwa sababu nyote mmekuja, ni vizuri niongee hii. Kuna mtumishi wetu mwingine ambaye nimemsimamisha kwamba asihudumu kwa makanisa yetu, kwa sababu alikuwa akipata mshirika anamwambia Roho wa Bwana amesema lete 10,000 na mbuzi 2. Sasa kanisa yetu kule Mkoroshoni na kanisa zingine kule Tanzania wako hapa wenyewe waliotakikana pesa nyingi. Sasa kwa sababu sisi tuliye naye ni Roho Mtakatifu, si Roho, nikamwambia itabidi usimame kidogo. So nitapeana watu kama dakika 3. Leo ni siku maalum, tuna ibada inaitwa ya meza ya Bwana. Sitaki niongee sana hapa, lakini ukinywa hii meza ya Bwana, kutokee mtu aseme anakuroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki utaja majina, lakini kuletwa mama hapa alishikwa hivi na watu akaletwa pale ndani, tukaomba na yeye, ule ugonjwa ulitoka kwake, hivyo ulirudi kwa huyo mchawi, na alafu mchawi si wa mbali, alikuwa ni wa humo nguoni. Mwambie mwenzako kunguni akulae, kunguni akulae. Sasa hata namhurumia hivi sasa inasemekana vitu vyote vimeoza. Yale alikuwa anayasikia yule dada akiletwa ndio yamehama yote, yameenda kwake. Sasa sijui tusaidie hapo, sijui tusemeje. Ukila hii meza ya Bwana, labda wewe mwenyewe utajichanganya na kuambia, labda wewe mwenyewe ukila hii meza ya Bwana, mchawi yupi? Nani huyo ambaye atashindana na Mungu aliye hai?
So kwa sababu ni meza ya Bwana na ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa sasa nakupatia dakika za kuhesabu uende mbele za Mungu, lakini hakikisha leo unalitaja unaliacha, na si lazima ule, si lazima, kwa sababu maandiko hapa nasema, acha nisome. Mwingine kama na simu aingie Facebook. Wale wa Imo wamejaa na wanasema wanataka kuona. Imo ina limit. Tutaanza Google Meet. Nafikiri itabidi hiyo watu wa download Google siku ingine, si leo. Ambaye na simu ambayo anaweza ingia Facebook, alafu muandike message kwa Imo kwamba wengine waingie Facebook. Kwa hata kujaribu hii yangu, lakini nayo naitumia. Uandikiwe ujumbe kwamba wengine waingie Facebook, wamejaa huko kwa Imo. Nasema watu walio mitandaoni. Na sasa ama waambiwe waingie YouTube live. Sijui, lakini sasa hakuna wakati huo. Nafikiri kwa YouTube ingekuwa vizuri. Oh, yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kusaidiana na watu ambao wako mbali, lakini ni wa kisima cha uzima. So wakati huu kila mmoja pale ulipo, huwezi kujificha mbele ya huyu Mungu. Na tafadhali, kuna wengine wana machezo machezo, tafadhali not this time round. Tafadhali, kwa sababu naogopa huyu Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu kule Nairobi anaitwa Joshua. Wakati akipewa maagizo ya hii madhabahu, hiyo siku watu walikufa, wakakatika mikono, wakakatika miguu, na akiangalia hivi sasa, akaingia kwa maombi ya siku tatu akiuliza Mungu, mbona watu wote wameumia, wengine wamekufa, mbona mimi sikuumia mahali popote? Akaambiwa, nilikuwa na kuongelesha kuhusu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. So akaambiwa hii si ajali, nilikuwa naongea kuhusu madhabahu yangu ya Mikiriani. Akachukuliwa na usiku mpaka hapa, ilibidi atoke mbio Nairobi. Sasa kama ujumbe tu kuhusu madhabahu, watu walikufa, watu wakakatika mikono, wakakatika miguu, na huo ni ujumbe tu unapewa mtu kuhusu madhabahu hii. Mimi naogopa. Mwambie mwenzako, mimi naogopa. Yaani mtu anapewa ujumbe tu, watu wakafa, wakatika mikono, wakatika miguu. Sasa huyu Mungu alikuwa hawezi kuongea hapo watu wamekufa. Naweza kusema basi hata nawahurumia, lakini yeye anasema ni ujumbe peana. Ujumbe wa hii madhabahu, watu wakafa. Sasa mimi nikiona hupenda kusaidia watu, kusaidia watu. Mzee, hiyo ina dakika ngapi hiyo video? Hapo juu imechukua
1 hour 13 minutes.
itoe uchukue hii. Lete. Lete. Uchukue hii. Njoo nayo vile vile. Hake sije.